Penzi ndio amri kubwa ya Maulana, inabidi tuitunze.
Nimependa.
Esi amekufa huyo. Mwenzangu esi ameuza kozi ile kapela.
Kuna wasamani kumbe haufai, sina
Tabasamu.
Tabasamu.
haja nawe, nikakupa utakacho, kumbe we mtesi, kweli una shukurani. Nilikuona wasamani, kumbe haufai, sina haja nawe, nikakupa utakacho, kumbe we mtesi, kweli una
Ebane, kama soji kama dawa hizi tunapatikana Evoludia TV International. Fiston Hakiba presenter. Leo niko na nanili hapa, niko na mwenzangu mtangazaji original, naimuona pale Alice atakuja kujitangaza baadaye. After pia mambo mengine yanaendelea. Nikianza nimeanza, msanii wetu maarufu yuko ndani, yuko kati hapa, lazima tuchubue. Ebane, hatujaenda mbali kidogo, labda nimpe Alice hapa aanze mambo, badala ya hapa tunaanza kuchemsha. Karibu.
Niite Alisa kutoka Evoludia TV. Leo tunakualika kujiunga nasi. Kesho yangu ni hii, naitwa nani?
Naitwa Gavana kutoka The King of Music Bands, kundi kubwa ambalo linafanya vizuri hapa mjini Bukavu. Yeah.
Ulionaje mapokezi yetu hapa Evoludia?
Nashukuru Evoludia TV nilipokelewa vizuri kabisa. Mwenyewe najisikia kabisa nina furaha kabisa kupokelewa Evoludia TV.
Ebane, kama ulivyosikia Alicia pale wote na nani Mr. Gavana wakiwa wana perform hapa ni Evoludia TV. Bado tunazidi kuchemsha mwenzangu, tunaendelesha bado story ndefu sana. Question yangu hii ya pili, maana kasha swali ya kwanza mwenzangu upande ule, alafu mimi nakuja na question yangu ya pili. Ya pili nitaka nijue, badala ya kupokelewa vizuri Evoludia TV, umeona nini ambacho kiko tofauti na Evoludia TV ambacho hujawahi kukiona kwenye media zingine?
Kwanza bwana Mwariri, niseme kwamba nashukuru na gisi nimepokelewa Evoludia TV. Wako bomba kabisa, wanajipanga vizuri sababu wana tofauti wingi kabisa na TV zingine ambazo tunaziona hapa mjini. Kwanza wanapenda mastaa, wanawapokea vizuri na wanawasaidia kwenda mbele, kama hivyo nilivyotanguliza nikisema kwamba Evoludia TV ni watu wazuri ambao wanatumika vyema kabisa.
After pia tunataka tujue katika mziki, unapofanya mziki nini ambacho unakiona kinakuwa kigumu katika mziki wako of course.
Yeah, ni swali nzuri kabisa. Katika mziki zaidi hapa mjini kwetu Bukavu, tuna changamoto nyingi ambazo tunakutanana nazo. Mara nyingi ni kwamba unafanya kazi lakini uone matokeo. Sometimes unajituma, unafanya vitu vingi, ila unakuta kwamba watu wanadharau, wanaona kama unazuga tu, yani hawathamini kabisa kitu ambacho unafanya, hata kama ukifanya vyema zaidi. Ndio hilo changamoto ambalo tunakutanana nalo kwenye mziki hapa Bukavu.
Jamani, amesema kwamba changamoto ni kwamba waga katika Jamhuri Demokrasia ya Kongo Bukavu mziki hawasapoti sana, labda wakaaji sijui. Pengine labda acha niseme katika kuendelea yangu, mi najua mtangazaji mwenzangu pande atakuwa na ulizo zake bado nyingi. Najua labda mwenzangu labda una ulizo tena.
Unatumika kazi gani ya pare za muziki?
Kabla sijaanza kufanya mziki nilikuwa nafanya school, nilikuwa nasoma yani. Nilikuwa nafanya school primary, secondary mpaka sasa hivi nafanya university, naendelea vizuri kabisa. Na sio mziki tu, nafanya zingine kazi zangu za mikono, kazi za maisha ambazo zinanipatia kitu fulani fulani ambayo naendelea kujenga maisha yangu. Nadhani kusema kazi hizo sio lazima sana, lakini kuna kazi zingine naendesha kutoa muziki pembeni. Yeah, ndio hivyo.
Mwenye anakufanya star sasa hivi uvume ni nani?
Kusema kweli, unajua wahenga husema kwamba huwezi endelea kama hakuna mtu ambaye anakusukuma nyuma ili uende mbele. Kuna watu ambao wananisukuma na nawapenda sana. Na acha nichukue nafasi kuwapongeza kwa kazi nzuri ambao wanafanya. Nina manager Frank ambaye ni manager ambaye ananisaidia sana kwenda kwenye mitandao zaidi. Nina wengine kibao kama vile manager Cesar na wengine wako mbali huko, ni wengi kabisa ambao wananifanya kuendelea kufanikisha malengo yangu kwenye mziki.
Yeah, ninaulizwa kidogo hapa.
Ndio hivyo.
Bwana, baada ya kukuuliza hivyo nimefurahi sana alichokuuliza.
Yeah.
Kwa hiyo wale wanaokupushi kuna mkataba fulani ama wanakupushi wanakusaidia tu bure?
Unajua huwezi fanya kitu ambacho haufikirii kwamba siku moja utaweza ukafaidika. Yaani mtu anapofanya kazi siku zote anafikiria kupata mafanikio. Yeah, wale wanaonipushi kuna mikataba fulani fulani ambayo tumekamata nao, na inaendelea vizuri kwa sababu naendelea kuheshimu kazi yangu na naendelea kufanya kama walivyoniagiza na kuheshimu mikataba, na wao vile vile wanaendelea kunipush, na tunajua siku sio nyingi kabisa maendeleo yatakuwa bora na tutaendelea zaidi kusikika.
Unajua hapa nimepata message yangu fulani hivi kutoka kwa Alisa upande wako.
Yeah.
Nimegusa simu yangu, amenitumia message kwamba ili tujue kama jamani msanii kwanza, anataka asikie voice yako kwa kapela fulani ili a confirm kwamba wewe ni msanii kwanza. Maana kuna watu wengine kweli wanaotusikiliza hapa hawajui kama huyu ni msanii, ili waelewe kweli voice one kapela.
Okay. Mapenzi ni gharama na kama una pesa bora ukae kimya. Mapenzi sio kusema maneno mengi sana kwenye matendo zero. Mapenzi ni gharama na kama una pesa bora ukae kimya. Mapenzi sio kusema maneno mengi sana kwenye matendo zero. Wa bila maji mwishowe ni kunyauka. Mwanamke bila pesa hapendezi. Mapenzi bila gharama ni urafiki, urafiki, urafiki. Yeah. Ni kitu kidogo.
Una la kumwambia?
Labda sina.
Umeridhika hujaridhika?
Nimeridhika kabisa.
Kama umeridhika mwenzangu tabasamu. Jamani, jamani, thank you very so much. Bwana, mimi sijaridhika hapa. Wewe unaweza kuimba freestyle ama unaweza kuimba tu ile uliyoitunga?
Naweza kuimba nyimbo zozote zile sababu najua unapokuwa mwanamuziki ni sharti kujituma, unasikiza wengine, unafanya mambo yako na
Thank you, thank you. Tuambie, unaweza kweli kufanya kitu ambacho kitatuonyesha kwamba wewe ni msanii maarufu kwa kuimba freestyle?
freestyle yani.
Nikisema freestyle ni kusema mimi mtangazaji nikikwambia imbia hiki kitu hapa ndo nakiimba sasa hivi.
Okay, niko tayari, twende tu.
Nataka umwimbie mwenzangu pale. Umwimbie umix pia na Evoludia. Yaani umwimbe na umwimbe Evoludia. Mimi sitokupatia message, lakini message ikuwe ndani, iwe message nzito sana niielewe. Na ulichokiimba yeye kiendane na Evoludia.
Evoludia.
Okay.
Nimwimbie yeye alafu
Umuimbie kitu afu iwe kama message iendee Evoludia. Ukisikia kweli unasikia ameimba huyu jamaa, huyu mwanamke ni mfanyikazi wa Evoludia, labda ameimba mwanamke hapendezi Evoludia wala anapendeza Evoludia, vitu kama na vile message fulani ambayo iko original, nisikie message inaenda poa.
okay. Penzi ndio amri kubwa ya Maulana, inabidi tuitunze. Nitajitahidi sana uwe salama, kama tunda nikutunze. Penzi lako na wengine halijafanana, umeshawazidi wote. Wewe mwenyewe umenishika, niko pazuri, nimeshajitoa kwako. Unanitosha wewe, wewe, sina ujanja kwako. Wewe, nitatangaze Evoludia, wewe, watu wote wakujue. Yeah, nadhani hapo.
Nimependa.
Esi amekufa huyo. Mwenzangu esi ameuza kozi ile kapela. Niambie Alice, umesikia nini kati anakuimbia vile?
Tabasamu.
Tabasamu. Bwana, nashukuru sana. Kwa hiyo labda hapa kila mtazamaji wangu Evoludia TV anajua kwamba huyu jamaa kweli anajua ama hajui. Lakini voice ile kuna vitu fulani ambavyo hajaniwekea, lakini hapa simumalizi. Bwana, tunataka tujue sasa hivi kwa rekodi ambazo kazi ambazo unakuwa nazo kimuziki, ni kazi gani ambayo unajua ambayo iko yenye quality kubwa sana, ambayo unajua labda sasa leo Evoludia TV tukisema tukuombe kazi yako tuitangaze unatupatia?
Kazi zipo nyingi, kazi zipo nyingi, na siwezi kusema kwamba moja kati ya kazi zangu ndo kali.
Okay, sorry. Nilimtega pale ili aseme nyimbo fulani ni kali kuliko ile, ili nijue kwamba huyu si mwanamuziki. Angesema tu kwamba nyimbo moja fulani hivi ndio kubwa, na ningejua kwamba ni msanii feki, lakini amegundua mapema, amesema kwamba nyimbo zake zote. Okay, nilikuwa nategemea sana huyu jamaa aropoke aje kuniambia kwamba hii nyimbo hapa anayoimba Hii maneno ambayo nilikuwa namuombea kwamba niambie nyimbo ambayo iko vizuri sana. Nilikuwa napenda aseme kwamba nyimbo fulani ndio nzuri katika nyimbo yangu. Alafu mimi nikajua kwamba amejiforce kwa kupata jibu kamili, kupatia jibu. Kwa maisha yangu ambayo wengine afuata hapa kwa nataka nijue pia. Najua wasanii mnapendaga wanawake weupe sana, wazuri, waliopendeza kama Alice pale nini, lakini kwa nataka nijue sasa hivi upande wako una mwanamke gani wa design gani? Vitu kama na vile pale.
Kusema kweli kwamba mimi sina mwanamke yote ambaye sasa nina uhusiano naye. Unajua mambo mengine bwana yahitaji kuingia kabla hujajiandaa peke yako binafsi. Kwa hiyo sina kabisa.
Madada zangu nawasaidiaga sana kuwatolea siri sana. Huyu jamaa ndo gavana kama unavyomjua msanii mtandaoni popote pale. Kama ameshawahi kukutongoza kwamba nakupenda nini na kakudanganya mnapendana. Leo kwenye media hapa amekataa kwamba hapendagi mwanamke wote kwa sasa hivi, haiko kimapenzi na mtu. Reality is kwamba hana mtu kimapenzi. After pia tunaendelea. Nilikuwa nataka nijue pia mahusiano yako na ya management yako ilianzaanzaje hadi mkakutana mkaanza kusaidiana kimziki?
Ni historia ndefu kabisa.
Labda useme tulikutana katika ujambazi, ulevi, mambo fulani hivi ndakuelewa.
Hapana, ni historia ndefu kabisa kwamba nikianza kuelezea hapa labda tunaweza tukakesha, lakini kifupi ni kwamba manager ni mtu ambaye alikuwa ni mtu ambaye ni mzoefu sana wa mitandao za kijamii. Alikuwa akipita pita, siku moja akaona kitu moja hapo nilikuwa nafanya show kwenye festival kubwa ambayo ifanyika hapo Isdale, Heshimisha Lipanda. Ni hapo ndipo alifurahi na mambo ambayo nilikuwa na posti, akanitafuta, akanipigia, akaniambia dogo wewe, ninaacha tuonane tukafanye kazi pamoja. Na ndio alikuja tukaongea, baada tukapatana, na mpaka sasa hivi tunaendelesha kazi na kuheshimu mikataba tuliyochukua pamoja na. Yeah.
Hapa ni BSC, unavuta sigara gani tena?
Mimi sijavuta sigara tangu
Tusidanganyane hapa, unavuta sigara gani mzee?
sijawahi vuta sigara.
Unakunywa nani sapilo gani?
Nakunywa sapilo maji. Sijawahi kunywa maji.
Sapilo maji zero.
Yeah.
Ah, okay, mtizamaji wangu ita nakunywa ile sapilo maji ile nyeupe sana kwa chupa. Labda nikisema hivyo utajua anachokimaanisha yeye peke yake. Hapo nakunywa sapilo gani?
Mimi nakunywa maji tu.
Kwa nini ulimaanisha sapilo maji mwanzo?
Kwa sababu nimejua kwamba sapilo ni nyingi, unamaanisha kuna wale wanashikilia maji kwamba ndo sapilo yao, kuna wale wanashikilia juice ndio sapilo yao, kuna wale kila mtu na yake. Yaani mimi natumia maji ndo sapilo yangu hivyo.
Hapa nina picha yako wakati unatumia pombe na wenzako wale. Vipi nitangaze mbele ya kamera?
Yeah, onesha, waoneshe.
Kwa hiyo umenifanya mimi muongo.
Sijakufanya muongo, lakini kwa kuthibitisha waoneshe.
Reality ninayo.
Yeah, onesha tu.
Bana, namsamea kwanza apumue huyu jamaa. Maana nikirusha picha yake mtamchukia kuliko kunako. Hapa najua bado maulizo yako. Alice atamchubua na maulizo hapa, afu mimi nakuja kumalizia eti.
Na mimi nitaka nijue na elimu gani?
Kuhusu elimu kweli nimesoma. Nimesoma. Kwa sasa niko university na muda si mrefu nitamaliza pia university, na Mungu akisaidia labda nitaendelesha zaidi. Yeah.
Ujumbe gani unaweza patia wewe waliko natufuata kwa saizi?
Ujumbe ambao naweza kupatia mafans wote ambao wanatufuata, watu ambao wanafuata Evoludia TV ni kwamba tujitahidi sana kupenda kazi ya nyumbani. Unajua hata kama tunaweza kufanya kazi na kama tujapata watu ambao wanatusupport hapa mjini, ni kazi itakuwa tunafanya kazi bure kabisa. Tupende vitu vya nyumbani, tuache kuangalia vitu vya huko nje, sababu kuna wasanii wengi ambao tunaona hapa wanakuja, wanafanya kazi, wanapewa pesa nyingi, na hapa kuna wasanii wazuri ambao wanaweza fanya bora zaidi kuliko wale. Lakini hawawapi hiyo thamani na kuwapa nafasi pia. Kwa hiyo jambo ambalo ni la lazima sana ambalo naweza kuambia wanaotufuata sasa hivi kwamba tupende vitu vya nyumbani. Wale ambao tunasikia huko kwenye ma TV sijui Tanzania wapi, wameanza tu polepole na leo wamefikia, wanakuwa watu wazima, sababu waliwasupport kwao tukawajua kwetu, na hivyo tusapoti wetu ili nao kule wafahamike. Ndio ujumbe kubwa ambao naweza kupatia watu, tupende vitu vya nyumbani. Yeah.
Yeah, nitaka nijue eske muziki ya Bukavu nalipa au hailipi?
Hilo ni ulizo ngumu mimi kujibu, sababu kila mtu anajua namna ambao anafanya vyake. Labda ungeuliza kivyangu mimi, kwangu mimi nayo ninalipa ama haijanilipa, hapo ningekuwa na jibu ya kukupa. Lakini naweza kusema kwamba mziki wa nyumbani Haulipi kabisa gisi inapaswa lipa mastaa wengi, lakini tunajua siku zijazo mambo yatabadilika na tutaendelea vizuri. Yeah.
Umeona muziki wako unaendaje?
Mziki wangu unaendelea vizuri sababu unajua siku zinavyopita, experience na mambo kadhaa tunaopitia changamoto mara nyingi natukomaza. Mambo mengi ya utoto huwa tunaacha na tunaanza tunajijengea malengo.
Penzi lake tamu ananitoa roho, sauti la kikoo mafuta ya roho, hisia zake kubwa ina mama wa watoto. Oh yeah, penzi lina raha yake, wezi amini, moyo unakwenda spidi spidi, msijui.
Tulipoanza ilikuwa kama utani, kwa sasa tunaona kama ni vitu vizuri ambavyo tunapaswa kukazia na kuweka nguvu kabisa, sababu tunaona vitu kabisa vimetutia moyo na ndio maana tunaamua tutumike kabisa kiukweli. Ila muziki unaenda vizuri kabisa, unaanza kwenda vizuri kabisa. Yeah.
Kwa mimi nimeridhika, labda ndugu yangu anaweza kaongezea.
Mi sina cha kuongezea, bali nilikuwa nataka nijue, na nilisikia labda Natasha alikuwa nani, Alice alikuwa anataka kuuliza ile, lakini labda kimepita. Kitu gani ambacho unapendaga uambie media, lakini labda sisi hapa leo hatujakuulizia?
Yeah, nashukuru sana kwa ulizo hilo, sababu ni ulizo ambalo nilikuwa natafuta sana kwenye kichwa changu. Nilikuwa nasema Bwana Mwariri, hebu ulize hilo swali na umenifikia kabisa. Media za hapa mjini kwa sasa naweza kusema kwamba wanaanza kurekebisha, lakini hapo zamani unakuta ilikuwa inagongwa nyimbo za Tanzania, East Africa huko, yani wanatupilia wasanii hapa mjini, wanaona kwamba hakuna kitu, ha? Wanaofanya gospel wanatupiliwa, wanaofanya sijui R&B hip hop huko unakuta wanawatupilia kabisa. Lakini nashukuru Mungu kuleta Evoludia TV. Evoludia TV inatusaidia sababu haina ubaguzi wa rangi au kabila, inatusogeza na inatufanya tuendelee mbele. Kwa hiyo kwa niaba ya mastaa wote wa mjini, acha niseme kwamba asante Evoludia TV kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kufanya hapa mjini. Tunawashukuru sana. Yeah.
After pia tunachukua pointi labda ya sekondi kama 10 hivi tuende kukimbia.
Kwa kumaliza hii hatua yetu ya leo, tunataka tujue kitu gani unatayarishia washabiki wanaokufuata.
Kuna kitu kipi kinakuja kwa sasa. Ni Gavana Fit Castro. Tunafanya kitu kizuri ambacho siku zijazo hapa, muda si mrefu, kwa wiki mbili ama moja hapa, kitu kitakuwa tayari, tumekisha kitupa mtandaoni. Tuna nyimbo kubwa kali ambayo inasema Jipe Moyo ambao tunafanya na Fit Castro, na nadhani wiki ijayo itakuwa tayari kwenye mtandao. Yeah.
Aya, badala ya hapa tunakuja kukuambia kwamba usikose kusubscribe kwenye Evoludia TV, kujiunga pamoja nasi ili unapata vipindi mrefu ambavyo viko designs kama na hizi hapa. Bwana, nashukuru sana kwa deji ambalo kwa kututazama kupitia Evoludia TV International, na hapa tunamaliza kipindi chetu. Tunakualika tena uendelee kwa pamoja nasi.
Yeah, asante kwako pia Mwariri, asante kwa Evoludia TV kwa kunipa nafasi tena ili niongee kwa ajili ya kundi letu kubwa. Kwa mwisho napenda kuambia mafans wanaotusikiliza kwamba msisahau kujiabonner massivement ku page yetu YouTube, Facebook, Instagram. Unatafuta tu JR Gavana, JR Gavana. Hapo unaweza kutupata, unajiabonner facilement jusque na rater ma programme. Merci.
Aya, asante sana. Baada ya kumalizana na huyu jamaa hapa, tunazidi kudondosha jiwe kubwa sana. Usisahau kusubscribe Evoludia TV, tunaendelea pamoja. Fiston Hakiba jina langu. Ushirika wa mtangazaji mwenzangu ni Alice, ndo alikuwa ameshika upande wa pili pale. Endelea kujiunga pamoja na Evoludia TV, utapata news ambazo ziko international and interviews. Bye, acha tuseme tena tukutane tena, laheri.
Hey, ipo siku ntakutana naye, ipo siku yeah. Ipo siku ntakutana naye, ipo siku yeah.
Hello baby, najua uko mbali, ila nina imani kwamba ipo siku tarudi. Picha zako mama zinanirudi, zile maneno matamu unonieleza kwa mapozi, hakika mwenzako zaninyima usingizi, sababu wako mbali, watatengeneza skendo kwako, say it is the best. Kwa nini nabaki single? Yote sababu na kusubiria we, siwezi mpa nafasi mwingine tofauti na wewe. Penzi lako lanifanya mina shine mpaka kweli mi maresho najikuta online.
Wendo baby ma mrembo kama jijimano, kiwa musaliti nitashindwa mikuhema ma.
Ipo siku nitakutana naye. Na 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 na. Ipo siku, yeah. Ipo siku na na na. Ipo siku nitakutana naye. Ipo siku nitakutana naye. Ipo siku, yeah.
Yeah, man. Best Maresho, JRB Gavana, Castro Boys.